Nono lipo?
Vipi, niambie, umeugundua?
Tayari mimi tayari.
Wapi?
Huko. Wewe twende nifuate, nimeona eh. Twende baba, muda.
Ngoja nivae viatu.
Haya.
Wako wapi?
Walikuwa hapo hapa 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 hapa. Ona alama hizi.
Walikuwa wamekaa katika pozi gani?
Hey, hivi. Yule jamaa amekaa hivi, amempakatia hivi, hivi, hivi. Amemvuta kabisa hivi. Itakuwa wanapendana. Wanapendana eh? Anachezea rasta tu.
Kwa jamaa anaokota tu yeye.
Anaokota. Mimi wenyewe wakati nafika hapa nilijua labda Lauryn Hill yupo na Alpha Blondy, lakini kumbe shemeji.
Anaona vinaelea yeye anachukua tu, hajui kama vimeundwa.
Hata ile wenyewe sina uhakika kama kweli anatambua.
Ni yule fundi viatu.
Ehe, yule yule fundi viatu yule mwenye midevu hivi, haina formula yule.
Tajua anafanyaje. Kwani unatembea na mke wangu?
Mi brother, sitembei na mke wako mbona?
Una uhakika na unachokinena?
Ndio hakika mimi sitembei naye. Nasingiziwa tu brother, mimi sitembei na mke wako.
Na naambiwa ni ya uongo.
Ndio brother, mimi mbona mheshimu sana mke wako, mimi unanisingizia ushakuona naye mke wako, mimi sitembei na mke wako brother.
Ushawahi kumwamkia?
Sijawahi kumwamkia.
Unamheshimu kivipi?
Si nikimuona demu wa brother najua demu wa brother namheshimu sana mimi, mbona mtaani wanajua mimi namheshimu, mimi nasingiziwa tu.
Mke wangu nimetoka naye mbali ujue. Alafu mke wa mtu sumu. Alafu mke mume wake anakula ndumu.
Mimi sijui, mimi namheshimu brother, mimi siko naye mbona, mimi nasingiziwa tu brother, kweli vile.
Mapenzi hana komando man. Nikikuona naye
Na mimi brother, fanya chochote unachokiweza, wewe fanya chochote unachokiweza, mimi sina mahusiano naye yule.
utakuja kufanya kitu kibaya, dunia itashangaa. Unijui mimi wewe. Hujui kitovu changu kimetupwa wapi. Take care. Huna haja ya kutembea na mke wangu. Stay away with her. I will kill you.
Nini hapa?
Nafanya nini?
Sikiliza nikwambie Rose. Mimi na wewe mapenzi basi. Sitaki tena Rose mimi kuwa na wewe.
Sasa Jojo, mimi nakupenda.
Leo mume wako kanivua fulana. Siku nyingine atanivua suruali, wewe haupo. Rose, mimi siwezi tena kuwa na wewe.
Jamani Jojo, mimi nakupenda. Jojo, mimi nakupenda.
Naomba tuachane. Ndo hapa baba. Humu ndo kwake. We shumeka. We fundi viatu. Baba. Jamani, vipi tena hapo akina baba? Vipi? Huyo mnamgongea hapo hayupo.
Kuhusu endelea na mambo yako.
Nini?
Wewe fundi wewe.
Huyo mnamgongea hayupo. Sasa mbona mnapiga kelele hivi vijana? Eh? Ese. Mnataka nini?
Wewe fundi.
Wewe kama una mambo yako ndani endelea sawa.
Wewe unajua unamjibu hivyo ni nani mbele yako au unaongea tu?
Wewe nani?
Unaongea na serikali. Mimi ni mwenyekiti wa nyumba zote hapa. Mimi ni mwenyekiti niliopewa mamlaka na katiba ya nchi hii. Ndio maana nasema mnamuulizia huyo kijana katoka hayupo.
Basi kama hayupo na uzuri tumekutana na wewe mwenyekiti,
Wa nchi wa nyumba zote hapa. Niwasaidie nini kwanza?
ni vizuri tukakuachia maagizo yetu. Huyu bwana huyu anakaa humu ndani ni jamaa mmoja ana rasta hivi. Rasta zake hivi kama KR.
Namfahamu.
Sasa yeye anatembea na mke wangu.
Hii?
Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia, imebainika kwamba bado anaendelea na mke wangu. Kwa hiyo kama serikali, naomba mwambie mke wa mtu sumu. Atakuja kumfanya kitu kibaya. Leo nimemkimbiza na panga mji mzima huu.
Kweli?
Bado kidogo, na kama ningemkamata uje basi ningemuua.
We. Jamani, samani kwanza. Kaka mkubwa hapo kwenye kuua hapo. Mimi naomba jamani, hapo kwenye kuua msichukue sheria mkononi. Kwa sababu mkimuua huyu bwana, mimi kuna vitu kidogo kwenye mambo yangu mtakuwa mmeniumiza sana. Mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, huyu kijana mkishamuua tu, ina maana mimi kodi yangu nitakosa. Hiyo itaniuma sana, itaniuma mno. Jambo la pili, huyu bwana mimi ninavyomjua tatizo lake kubwa ni kula hapa. Anakula sana. Na huyu ndugu zake ni huyo wewe unavyoona ubwabwa ndugu zake. Umeelewa? Sasa mkimuua nasema huyu mimi mtanipa tabu kwenye kumzika. Ndugu ndo kama hivyo ubwabwa, jamaa na marafiki kipolo. Umeshaelewa? Sasa jeneza nitalibeba mimi mpaka makaburini wangu wangu. Sasa ombi langu mimi nachoomba ndugu zangu, msimuue. Mimi nataka kufanya hili swala liweze kuisha taratibu.
Naomba kwa hilo nitalimaliza mimi, niamini mimi mwenyekiti nilopewa mamlaka ya nchi hii, mwenye nyumba zote hizi.
Kwa unafanyaje?
Ehe, sasa cha kufanya hapa haraka haraka, mimi naomba nikupe namba za simu. Alafu then mimi nitalimaliza hili swala.
Lini?
Leo leo hii, leo leo hii. Nisikilize mimi mwenyekiti, mwenye mamlaka ya nchi hii, mwenye nyumba zote hizi.
Ndio namba yako.
Sasa naona Luki hamna. Luki hamna. Huyu kijana unajua ni muongo.
Singsia sio?
Nini?
Singsia ipo.
Kijana muongo mno. Kuna siku anidanganya wakati anakuja kupanga hapa, anasema yeye anaimba kwenye bendi ile Makilikili. Ah, kumbe muongo tu, fala tu. Muongo tu kumbe. Yule mwenyewe mwenye kilikili yule ana kipara kichwani.
Atakuwa muongo sana kwa sababu mimi mke wangu mara kwanza ni baada ya kumfuatilia nikagundua, nikamwambia yule ni nani, akaniambia kwamba oh, yule ni msanii kutoka Kenya, sijui vioja mahakamani, ndio maana akawa anamletea shobo.
Yule.
Lakini baadaye kuja kugundua kumbe ni fundi viatu
Baba muongo huyu. Sasa si afadhali tu angekudanganya, labda angetumia ujanja, angesema labda yeye kacheza kwenye picha tu ile ya Nsiuka, yeye ndo alikuwa kajipaka chokaa yule rasta.
au Predator.
Au Pilideta walivyofanana vile. Wamefanana sana na Pilideta yule.
Tumia message baadaye.
Wewe andika tu jina langu hapo, utakuwa utaandika tu mwenyekiti Mkweche, mwenye mamlaka kwenye nchi hii, mwenye nyumba zote hapa. Zote hizi.
Sawa.
Mwenye mamlaka husika. Wewe kijana, unatembea na huyu? Shemeji, unatembea na huyu?
Ndiyo.
Sasa mwenzako mbona anakubali yule? Huyu kijana mpumbavu sana huyu. Ngoja niwaambie jambo moja. Mimi mwenyekiti wenu ni kijana. Na ndio maana napenda kwenda sawa na kila kijana. Na ndio maana unaona kidogo kwenye kichwa changu hapa kidogo nimepiga kapanki kakiduku fulani hivi, nimepiga na viwei. Ili twende sawa. Lakini mtu akienda kinyume na matakwa yangu mimi na protocol zangu mimi, naweza nikamgeukia na kumfanya kitu kibaya sana. Sasa nataka niongee jambo moja la kimsingi kabisa. Ningependa hapa leo hii tuzungumze ukweli. Kwenye maisha unaweza kumuona mtu ana bonge la mtumbo, ukajua labda anakata bonge la gogo toilet huko. Hapana. Kama full tank unavyomwona na bonge la mtumbo, lakini anajisaidia kidogo, kifungu kidogo kama kisoda, mwili wote ule. Kwa hiyo na wewe usijue kuongozwa na mtu basi awe mpaka ana mtu mkubwa mpana. Hapana, unaweza kaongozwa tena mtu kidogo tu kama mimi hapa. Kuwa na heshima wewe. Sasa nataka ukweli uweke wazi baina ya huyu hapa bibi hapa mbele. Eka wazi. Nataka ukweli kabisa usemeke hapa. Nitakufunga mimi wewe.
Sawa mwenyekiti, mimi nitaongea kweli.
Talking about.
Kiukweli mimi binti na mahusiano naye kweli. Lakini tangu nigundue kwamba ana mahusiano na mtu na naishi na mtu, mimi niko tayari kabisa kuachana naye.
Dogo, mimi naona kama unaongea propaganda tu. Kwa sababu kinachofanyika sio kitu kizuri. Unajua mwenyekiti anayerusha mkuki ana maumivu kama yule anayechomwa.
Ni kweli kabisa.
Mimi hapa ni mke wangu, umeona bwana. Huyo dogo mimi nishapata taarifa zake. Baada ya kupata taarifa zake nikajaribu kufuatilia, nikampa onyo kwamba acha hichi kitu, akaniambia sawa. Umeona bwana. Lakini nikatengeneza mitego yangu mimi, nimekutana naye tena, yupo na mke wangu. Leo mimi nusura nimkate kichwa. Sema kwa sababu ya busara zako umesema utamuita tukae tufuate sheria. Umeona bwana, na mimi ndo nimekubali. Lakini la sivyo huyu kichwa kingekuwa kwake, mwili kwake. Kwa hiyo mimi nachoomba akae mbali na mke wangu. Umeona?
Umesikia wewe?
Sitaki kurudisha akili zangu za depo.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mwenyekiti, mi naomba nisawazishe.
Sawa.
Kusema kweli, huyu mi ni mume wangu, ananipenda, ananijali na ananipa kila anachotaka. Lakini tulivyokuwa tumeingia kwenye ndoa, mi mume wangu alipata ajali.
Da, pole sana mheshimiwa bwana.
Jeshini huko.
Jeshini.
Nilikuwa dereva kifaru.
Kikosi namba 213 G7.
Na ndio maana mimi nikikaa hivi nikasema huyu mbona muonekano wake wa jeshi huyu? Ndiyo mama.
Matatizo aliyokuwa nayo mume wangu kwa hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Yuko busy kabisa mheshimiwa.
Bize na jeshi. Bize na jeshi.
Ah.
Nakuwa niko bize sana na ofisini. Tena sasa hivi nimechaguliwa ni mpelelezi.
Sasa hivi ni mpelelezi wa jeshi eh?
Komando.
Ah.
Smash.
Hongera sana mwe, kwa sababu wote ni serikali, tushirikiane sana kupambania hata mitaa yetu hii.
Sasa kiserikali naomba tuliache tu hili swala kwa sababu litafika ngazi za juu afu itakuja kuwa tatizo. Mtu atakwenda kulala kwenye chumba chenye maji kina cha hapa.
Aha. Lakini sasa mimi naomba komando, kwa heshima yako bwana komando, sababu mimi nimewapa paka viti hivi ili tuweke mambo sawa. Kwa hiyo amalizie mama kidogo tu ili kuweka protocol sawa.
Unajua komando moja ni sawa sana na askari 50.
Nalielewa hiyo kwa heshima ya Cuba.
Kwa hiyo nikianzisha hapa kae mtu
Ah, mimi komando naomba usinipige. Naomba tu amalizie huyu mama kiheshima, kwa sababu kama serikali mwenzio, lakini ombi amalizie kidogo ili tuweke uhuru wa decoverate iwe sawa. Mama, protocol talking.
mipaka.
Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti, ninavyosema mume wangu hawezi kufanya chochote, namaanisha kuwa hivi unavyomuona mume wangu mimi hawezi kunipa haki ya ndoa.
Hi! Ibwani. Hai. Ndoa akupi haki ya ndoa hili. Bwana, she, kweli upigi vile. She, kengele zetu hazifanyi kazi zile kengele. Shemeji, wewe shemeji. Kumbe ndio hivyo. Bwana. Na kweli sasa mimi nikajua, ujue mimi kanipiga fix sasa, nikajiuliza komando gani? Kumbe kengele zimebasti sasa. Hii, ana kengele bwana hii. Sasa ngoja nikwambieni, swala la mtu kutokuwa na kengele afu wewe umeweka wazi kama umemdhalilisha. Kama alijua huyu na mimi tayari nishajua kama bwana kengele hana. Bonge la kosa umelifanya. Sasa yule kapaniki. Umeona alivyoondoka kwa hasira hapo? Kapaniki. Kaenda kulia kona. Mtu anaenda kulia nyumbani muogope. Nyie nyanyukeni tafadhali. Mimi napenda maisha yangu. Nyanyukeni kwa sababu atakavyorudi hujui kajiandaa vipi. Nendeni nyumbani. Tafadhali jamani, nawaombeni nendeni nyumbani.
Mwenyekiti, ungeenda naye tu.
Sawa kama kumstiri tu kwa muda. Njoo, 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 tukustiri. Kidogo tu.
Hapana, mimi siwezi kubaki hapa.
Kidogo tu.
Hapana mwenyekiti, unajua mwenyekiti, mimi yule jamaa namjua. Yaani kutwa nzima anatembea na mapanga, leo kidogo aniue. Bora wewe uende naye umpeleke.
Yaani mimi nimpeleke ni mwili wangu, niupeleke mwili wangu.
Wewe serikali mwenzio yule.
Mjinga nini wewe? Yaani mimi sina roho, mimi nimpeleke huko, mimi roho yangu sitaki mimi. Wewe unajua bei ya jeneza sasa hivi wewe. Niende hivi hivi kirahisi rahisi, hivi hivi kirahisi rahisi. Nendeni, nyanyukeni muende jamani. Usalama wangu mimi nautaka, nyanyukeni nendeni. Nendeni basi. Au uje fresh tu, uje tu. Mimi si muungwana.
Tena ngakuachie.
Wanawake wabishi nini? Kwani kuna urefu gani kukaa hapa kwa muda tu? Wanawake wabishi.
Msiogope na msinikimbie. Rose, mimi sijawahi kukosea katika maisha yangu. Ni msichana ambaye nilikupenda na nilikujali kwa kila hali. Sikupenda uwe katika hali yoyote ile ambayo itasababisha wewe kukuumiza moyo wako. Lakini leo wewe umenikana, umenizalilisha, umetamka vitu ambavyo sikutegemea kama utakuja kusema mbele ya halaiki kama vile. Lakini ni siku moja tu nafikiri kila mtu atakuwa amejua mimi ni nani katika maisha yangu. Sawa, siwezi kukulaumu. Ni moyo wako ndio umechagua. Umeongea yote kwa sababu moyo wako unapenda. Lakini maumivu niliyokuwa nayo najitahidi niyazuie.
Kwa sababu hichi kinachotokea mara nyingi wanasikiaga tu. Mwanamke amesomeshwa tangu akiwa mdogo, tangu akiwa msichana na mwanaume, baadaye huyo mwanamke akaja akambadilika tena yule mwanaume, mwanaume akachukua hasira akawapiga mapanga wote wawili au huyo msichana kwa sababu ya hasira na way back jinsi alivyomtekea huyo mwanamke. Lakini kwangu haitotokea hivyo. Nimekubali sawa. Bwana mshona viatu, take her and take care. Nawatakia maisha mema. Kama kuna jambo lako lolote pale nyumbani, uko huru kuja kuchukua. Asante Rose.